Lakini sambamba na hilo, ni kuombe jaji kiongozi Sheikh Mohamed Samaka, nyanyuka katika meza ya majaji kwa heshima na taadhima, na ujongee karibu yangu nikuelekeze sehemu stahiki ya kuweza kukaa kututangazia matokeo yetu. Sheikh Mohamed Samaka, tafadhali kuwa mwepesi uweze kuja na microphone yako kwa ajili ya kututangazia zawadi. Changamka kidogo, Sheikh Samaka, changamka kidogo. Njoo nyuma kwa huku chini, zunguka nyuma, njoo kwa hapa chini. Simama hapo sambamba na waheshimiwa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Machari, itifaki imezingatiwa. Yafuatayo ni matokeo ya mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani tukufu Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Manahil Al-Irfan. Imefanyika bila kupoteza muda, niende kutoa matokeo ya leo, nikianza na mshindi wa tatu katika vijana wetu hawa waliosoma kisa juzuu 30 wote. Mshindi wa tatu alama zake ni 97, umri wake ni miaka 11, akitokea nchi ya Komoro, naye si mwingine Mukrim Jae Ali.
Mshindi wa tatu mashindano ya Afrika leo, Mukrim, zawadi yake ni shilingi milioni 1 pamoja na medali. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Zawadi hizi za washindi, nimalizie kusema kwamba Manahil Al-Irfan, taasisi hii imekuja na utaratibu mpya. Zawadi hizi washindi wote watakabidhiwa siku ya Jumatatu katika hoteli ya New Africa pale mjini saa 9 mchana. Mukrim mshindi wa tatu, zawadi yake milioni 1. Mshindi wa pili, jaji.
Na mshindi wa pili alama zake 98, umri wake ni miaka 14, akitokea nchi ya Ethiopia, Abdurrahman Ahmed Othman.
Mshindi wa pili kutoka Ethiopia, zawadi yake ni shilingi milioni 2 pamoja na medali. Milioni 2 pamoja na medali. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Mshindi wa kwanza.
Na mshindi wa kwanza alama zake 98.25, wakipishana pointi 25 na mshindi wa pili, umri wake ni miaka 15, akitokea Tanzania bara, na si mwingine ni Ali Juma Bakari. Takbir!
Allahu Akbar. Zawadi yake ni shilingi milioni 3 pamoja na medali. Milioni 3 pamoja na medali. Huyo ni Ali Juma Bakari. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Kwa niaba ya majaji wenzangu niseme kuwa alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu peke yake, nasi ni wanadamu, pale ambapo tumeteleza basi tunaomba radhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Niwaite sasa washiriki nao wapate zawadi zao za medali wavishwe na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Tuanze na kijana Abdul Wahid Hashim Chilanga. Tunakuomba haraka Abdul Wahid, kijana Ghalib Abdul Karim Juma, Ghalib Abdul Karim Juma. Pesi, na baada ya Abdul Karim ajiandae kijana Ishimwe Nasir Salim, Ishimwe Nasir Salim. Huyu wa sasa hivi ni Abdul Wahid Hashim. Tunamuomba Abdulkarim, Scout tuchangamke kidogo, na tunaomba scout wengine waanze kuja na kijana Ishimwe. Scout mko wengi, tunaomba wengine waanze kuja na Ishimwe Nasir kutoka Uganda. Abdulkarim ni wa Zanzibar, huyu anashuka. Ishimwe yeye kutoka Uganda. Yasir Omar Sharif kutoka Kenya. Tuchangamke kidogo Ishimwe. Kwa hiyo Yasir tunaomba na yeye aweze kuletwa hapa kwa escort ya scout. Na baada ya Yasir tunamuomba So Mamadu kutoka Ivory Coast. So Mamadu kutoka Ivory Coast naye aje apokee zawadi yake. Na baada ya So aje wa mwisho Abdul Hamid kutoka Zanzibar. Hawa wameshiriki katika kundi la juzuu 30 na wao wakipokea zawadi zao za medali ya dhahabu. Takbir! Takbir! Kutoka Zanzibar. Baada ya hapo, tukuombe Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Alhadi Musa Salim kwa ajili ya zoezi letu la picha, na nasisitiza kuu yote itaongozana na mgeni rasmi kama ilivyokuwa pale juu. Meza kuu yote kama ilivyokuwa pale juu. Meza kuu, picha ya kwanza ni meza kuu peke yake. Picha inayofuata mtakuwa nyie. Na mkitoka mtakuwa mnatokea huko, mnalizunguka jukwaa kwa nyuma, mnarudi katika nafasi zenu. Wakati huo majaji mnajiandaa. Majaji tunaomba tuingie. Tunasogea mwisho ili wanaokuja huku nao wapate nafasi. Baada ya picha ya majaji, kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi mjiandae. Majaji tukimaliza picha tunatokea kule kama washiriki. Watu wa media tunaomba tuwe wepesi kidogo. Tayari picha tunakuombeni. Kamati ya maandalizi tunakuombeni na nyinyi tuingie kwa ajili ya zoezi la picha. Ukitangulia unaenda mwisho, unafika mwisho kabisa kama ilivyokuwa utaratibu. Hii ni picha yetu ya mwisho kwa siku ya leo, na sisi wengine ambao hatujapata nafasi ya kupiga picha tutakuwa tukiwakilishwa kwenye haya makundi. Tayari picha tunaomba tutokee kule nyuma kama ilivyokuwa katika nafasi zetu, tuiache meza kuu peke yake, tumalizie katika tukio muhimu ambalo tuliona lije baada ya picha, na tukio hili ni la kumkabidhi zawadi Mheshimiwa mgeni rasmi katika safu nzima ya high table iliyokuwa pale juu. Na zawadi hii Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT na mlezi wa taasisi ya Mlango wa Irfan, ndiye utakayemkabidhi Mheshimiwa zawadi tuzo hii kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hizi tuzo niseme tu wazi, Mheshimiwa anazo nyingi sana Sheikh Alhadi Musa Salim. Amehudhuria mashindano haya mengi, na tuzo hizi huenda zikawa zinakaribia kujaa kwenye kabati lake la tuzo za Kiislamu, kwa sababu amekuwa mwepesi, anaitika, ni mtu wa watu, na Mwenyezi Mungu atammakinisha katika kazi zake anazozifanya. Baada ya hili sasa tunasema ruhusa, Sheikh Alhadi Musa Salim imetoka. Baada ya hapa turuhusu Mheshimiwa Mgeni rasmi, dua tumeshasoma pale juu Sheikh Alhadi, au kama kuna maelekezo useme. Anasema Sheikh Alhadi apewe ruhusa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuruhusu katika kazi zako. Mwenyezi Mungu akubariki sana na wote mliohudhuria hapa, lakini tuseme kuwa tangazo la kualika mashindano siku ya kesho pale Diamond Jubilee, mashindano yanaandaliwa na taasisi ya Aisha Suluhu. Kwa wingi wenu kama mlivyoujaza leo hii uwanja, basi na kesho mkaujaze ukumbi wa Diamond Jubilee pale Upanga. Hakuna kiingilio, ni bure. Mashindano haya yataanza saa 12 kamili asubuhi. Ukumbi huo ni mdogo, ukiwahi itakuwa ni kama waliowahi leo wakapata nafasi nzuri, na ukichelewa utapata nafasi ambayo sio nzuri. Na kwa nini uchelewe katika Qur'ani? Baada ya haya nimalizie kusema mlikuwa nami MC wenu, mtangazaji wenu Ismail Omar, kwa shughuli yoyote ya dini, corporate, mnione, nenda Instagram, andika Ismail El Hussein, Ismail_El Hussein, ingia Instagram, fanya booking, tufanye shughuli hizi katika ubora wake na weledi wake kadiri anavyotujalia Allah, au andika.